Naam, barabara kabisa. Karibu ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Uga Elimu. Kwa majina naitwa Juma Habibu au unaweza ukaniita Bin Vonya Habibullah. Leo tutakuwa na mtaalamu wetu Hassan bin Lemunje katika kipindi chetu cha Uga Elimu ambaye anapatikana kule katika channel ya Uga Elimu katika kazi mbalimbali za fasihi. Kwa hiyo atajitambulisha kuhusiana na jina lake na elimu yake kwa ufupi. Karibu.
Naam, asante sana. Kama ulivyosema awali, kwa jina naitwa Hassan Amon Lemunje, lakini almaarufu katika mitandao ya jamii kwa jina la Teacher Hassan Lemunje, ambaye ndiye mmiliki wa channel inayofahamika kwa jina la Uga wa Elimu TV.
Ndio. Naam.
Na kuhusiana na swala la elimu, kwa sasa nipo katika Chuo Kikuu cha Dodoma, nasoma Bachelor of Art with Education katika masomo ya Kiswahili pamoja na Literature in English, yani fasihi ya Kiingereza.
Naam. Kwa nini umechagua somo la Kiswahili na sio kusomea sheria au kozi nyingine?
Naam, swali zuri. Mpenzi mtazamaji, watu wengi wakifika ngazi ya chuo kikuu wamekuwa wakikiacha nyuma Kiswahili na kukimbilia masomo mengine kama ulivyosema sheria, biashara na nini.
Naam.
Lakini kwa upande wangu mimi nimeona Kiswahili ni lugha ambayo kwa sasa inakuwa sana.
Ndio.
Ukizungumzia Afrika, ukizungumzia duniani kwa ujumla, lakini pia hata Tanzania, Kiswahili kimekuwa kikishika hatamu. Kwa hivyo nikaona ni busara sana nikiungana na wazalendo wengine katika kusoma, lakini pia na kuhakikisha lugha ya Kiswahili inaendelea kukua, kwani katika idara hii ya elimu ina maana mimi nasomea Kiswahili na nakuwa mtaalamu wa Kiswahili. Kwa hiyo ninao nafasi ya kutoka katika jamii na kuendelea kufundisha lugha ya Kiswahili, ambapo nitakuwa ni miongoni mwa mawakala ambao watasaidia kukua na kuendelea kwa lugha ya Kiswahili. Na hiyo ndo sababu kuu iliyonifanya mimi nikaingia na kuchukua somo hili la Kiswahili.
Naam, asante sana. Unaweza kutuelezea kwa ufupi mwenendo wa lugha ya Kiswahili kwa sasa katika nchi ya Tanzania?
Katika nchi ya Tanzania mwenendo wa Kiswahili kwa sasa ni mzuri, kwani tunaona viongozi mbalimbali kwanza wanajitahidi katika kutumia lugha ya Kiswahili kwa ufasaha, na msisitizo wa lugha ya Kiswahili unaonekana kabisa hata katika media zetu.
Naam. Naam.
Ukiangalia vyombo vyetu vya habari vinajitahidi sana kurusha matangazo kwa lugha ya Kiswahili, lakini pia shuleni Kiswahili kinatumika kama somo mojawapo, lakini pia ndio lugha ya kufundishia. Kwa hiyo mwenendo wa lugha ya Kiswahili ni mzuri. Ukiangalia hata waandishi wengi wa kazi za fasihi wanajitahidi sana kuandika vitabu vyao kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba katika nchi yetu ya Tanzania mwenendo wa Kiswahili ni mzuri, kwani msisitizo wake ni mkubwa. Mfano mzuri naweza nikamtaja hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Ukichunguza hotuba zake nyingi sana anazungumza kwa lugha ya Kiswahili na anasisitiza watu waendelee kutumia lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo mwenendo kiujumla naweza kusema kwamba ni mzuri, japokuwa kuna kasumba ndogo ndogo.
Na unaweza kutuelezea kwa ufupi sana na fursa inayopatikana kutokana na lugha ya Kiswahili?
Naam, mpenzi msikilizaji, katika suala la fursa ni nyingi.
Naam, ndio.
Ukiangalia hata mimi katika chaneli yangu hii ya Uga wa Elimu pia ni fursa, ambapo kila mwisho wa mwezi kuna kipato ambacho mimi nakipata kupitia kazi hizi mbalimbali za fasihi ambazo nimekuwa nikizieleza. Lakini ukiangalia katika kazi zangu watu wengi wamekuwa wakija wakinikosoa kwamba nachanganya lugha labda ya Kiswahili na Kiingereza, sina msimamo wa lugha moja.
Ndio.
Lakini ukiangalia watu wengi wanapenda sana kusikia fasihi mbalimbali zikiwa zinaelezwa katika lugha ya Kiswahili.
Ndio.
Kuna vitabu mbalimbali vimewekwa katika lugha ya Kiingereza, lakini mtu anatamani kujua yale maudhui yakiwa katika lugha yake ya Kiswahili. Kwa hiyo mimi nikagundua ile ni fursa, na ndio maana nikajikita kabisa katika kuelezea fasihi ya Kiingereza na fasihi ya Kiswahili.
Ndio.
Lengo ni nini? Lengo ni kuwafanya watu watambue ni nini kinachozungumzwa. Na kweli watu wengi wamejihusisha katika kufuatilia na kutazama, na kwa binafsi mimi kwangu imekuwa ni fursa, kwani napata kipato. Lakini ukiachana na hiyo, Kiswahili kina fursa nyingi sana. Unaweza kuwa mwalimu kama mimi ukafundisha, unaweza ukawa mhariri wa lugha ya Kiswahili, unaweza ukawa mwandishi wa lugha ya Kiswahili. Angalia waandishi kama kina Millard Ayo, mamilioni ya watu wamemfollow, lakini anatumia lugha ya Kiswahili kuchapisha habari zake. Ile ni fursa, lakini watu wanachukulia Kiswahili kirahisi rahisi. Lakini Kiswahili ningependa watu wafahamu kwamba kina fursa nyingi nyingi. Inategemeana sasa na jinsi watu wanavyokichukulia. Kwa sasa ukiangalia Afrika Mashariki, nchi nyingi zinatumia lugha ya Kiswahili, lakini duniani Kiswahili kinakuwa. Kwa bado kuna nafasi ya watu kuandika vitabu, kufanya machapisho mbalimbali, lakini pia hata kufundisha hii lugha ya Kiswahili. Ukiangalia pia lakini kazi mbalimbali kwa mfano za tafsiri na ukalimani, Hususan kwa wageni, hasa wale watalii wanaokuja katika nchi yetu kufanya utalii katika maeneo mbalimbali, wanategemea wapate watu ambao watakaowasaidia kujua vitu vinavyozungumzwa katika nchi yetu. Kwa hiyo Kiswahili kina fursa nyingi, na ningependa watu wajitahidi kusoma kiundani, nadhani fursa hizo wataziona kuliko mtu kukaa mtaani na kulalamika kwamba Kiswahili hakina fursa, lakini yeye mwenyewe hajajiingiza katika uga huo wa Kiswahili.
Naam. Ah, naomba nikuulize swali la kizushi kidogo. Vipi umeajiriwa?
Mpenzi msikilizaji na ndugu unayenihoji, kiukweli bado sijaajiriwa mpaka sasa.
Ndio, ndio. Unajipanga vipi kuhusiana na changamoto ya ajira baada ya kumaliza masomo yako?
Naam, watu wengi baada ya kumaliza masomo yao wamekuwa wakirudi mtaani na wakiishia kulalamikia serikali kwamba itoe ajira, lakini ningependa niseme kwamba chuo ni sehemu ambayo inakuandaa wewe vizuri sana kuja kukabiliana na changamoto za ajira hapa mtaani. Ifahamike kwamba mtu anapotoka anakuja chuo kikuu. Kwa mfano mimi nimesoma na nimefanikiwa kuchaguliwa hapa chuo kikuu cha Dodoma.
Naam. Ndio.
Ina maana hapa chuoni hawanifundishi mimi kuhusu ajira. Wananifundisha mimi utaalamu na namna gani nikirudi mtaani naweza kukabiliana na changamoto ya nini? Ya ajira. Kwa mfano hapa najifunza kuhusiana na lugha ya Kiswahili, na fasihi ya Kiingereza. Kwa hiyo nina nafasi mimi ya kuandika vitabu mbalimbali, lakini pia ninao nafasi ya kufanya tafsiri, ukalimani, ambapo sasa nikirudi mtaani kwangu mimi hiyo itaweza ikanitengenezea ajira binafsi kabla ya mimi mwenyewe hata kuajiriwa. Mfano nimeweza kujitengenezea chaneli yangu mimi mwenyewe ambayo sasa imenifanya nimeajiriwa, yani nimejiajiri mwenyewe kabla hata ya kufanya nini, ya kuajiriwa.
Naam.
Kwa hiyo changamoto kama hizo naamini baada ya kumaliza hata masomo yangu ninao uwezo wa kukabiliana nazo kwa kujiajiri mwenyewe. Lakini pia huku kuna semina mbalimbali za biashara, lakini ukiachana tu na masomo ya kozi mbalimbali, zipo fursa nyingi za ujasiriamali huku tunafundishwa ambazo mtaani tukirudi tuna uwezo wa kuzifanya. Kwa hiyo katika idara hiyo mimi nadhani niko tayari kukabiliana na changamoto ya hata kama ajira hazitokuwepo, lakini naamini ajira zipo na ndio maana nipo hapa.
Naam, naam. Kwa hiyo upo tayari kuajiriwa katika sehemu yote ile ya katika kazi au sio lazima iwe serikalini?
Niko tayari ikiwa kama maslahi yapo na mazingira yanaruhusu, basi nipo tayari kuajiriwa.
Malizia swali la mwisho nazungumzia kwamba je, serikali ya Magufuli inazungumzia vipi na mwenendo wa lugha ya Kiswahili nchini Tanzania? Serikali kwa ujumla.
Katika serikali nadhani hususan hii ya Magufuli iko vizuri katika kukuza na kueneza lugha ya Kiswahili.
Naam.
Ukimzungumzia Mheshimiwa Rais mwenyewe, ukichunguza katika hotuba zake zote anazozitoa, amekuwa ni mtu ambaye ameweka dhamira yake ya wazi kukuza na kuendeleza lugha ya Kiswahili. Ukiangalia hotuba zake nyingi zimekaa kizalendo. Anasisitiza kwamba sisi kama Watanzania ndo tuwe mstari wa mbele katika kukuza hii lugha yetu ya nini, ya Kiswahili. Kwa sababu hapo nyuma tulikuwa tunaona viongozi wengi wakijimwambafai majukwaani kwa lugha ambazo si za kwao. Lakini rais wetu amekuja bayana kwa kusisitiza kwamba tukikuze Kiswahili. Kwa serikali yake kwa ujumla mimi naona imejitahidi sana kukuza Kiswahili. Lakini pia nisiishie hapo tu, lazima nitaje na taasisi mbalimbali ambazo kwa kiasi kikubwa zimechangia sana kukua na kuenea kwa lugha ya Kiswahili. Mfano ukiangalia TUKI, BAKITA, BASATA zimekuwa zikisimamia maadili ya Kiswahili na kukua na kuenea kwa lugha ya nini, ya Kiswahili. Kwa hiyo katika serikali hii ya awamu ya tano iliyoko madarakani ina mchango mkubwa sana katika kukuza na kueneza Kiswahili, japo mengi yaliyofanywa siwezi nikayazungumza kwa kipindi hiki.
Naam, kwa kumalizia tuweze kwa wale ambao wanataka kutafuta wanaweza kupataje?
Kwa wale ambao hawanifahamu wataweza wakanitafuta kwa namba yangu ya simu ambayo ni 0769 01 02 72 au 06 225 48 220.
Hawakujui.
Lakini pia napatikana YouTube katika channel inayofahamika kwa jina la Teacher Hassan Lemunje. Lakini pia mtu anaweza kutumia jina hilo hilo Teacher Hassan Lemunje Facebook, Twitter pamoja na Instagram kunisearch na akanipata, na tutaweza tukazungumza mengi zaidi.
Naam, nashukuru sana. Karibu sana kwa wakati mwingine.
Asante sana kwa kunipa fursa hii, nashukuru sana. Mungu akubariki.
Asante.